Katika kuongea na waandishi wa habari, Baba Levo leo hakusita kuongelea ishu ya yeye na Harmonize. Tuliwaona kwenye picha pamoja akiwa na Harmonize na Rayvanny, na tushasikia mara kadhaa akisema ni kweli Harmonize anampatia fedha. Na ni kweli leo amekiri ya kwamba Harmonize ashaye kumpatia 500,000, milioni na fedha nyingine tu mara nyingi ambapo amekuwa akikutana, lakini anapinga tuzo ambazo Harmonize amepatiwa tuzo tatu. Utakumbuka mapema wiki hiyo hapa Harmonize aliposti na kusherehekea tuzo za African Entertainment Awards USA, ambapo alishinda kupitia kategori tatu tofauti, yani Artist of the Year 2023, Best Music Video kupitia Single Again, pamoja na King of the East and Bongo Afro Bongo Flavor, ambapo zote alishinda na akawa amefurahia sana. Wakati Baba Levo anaona ni tuzo ndogo, anadai ni utoto, na amekuwa akipinga kuhusiana na hilo na kuongea tofauti. Ikatufanya tufahamu kwa nini anamuongelea tofauti sana Harmonize, anachuki naye binafsi au hizi tuzo ni vipi?
Ukiangalia zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake. Umeona nani kaposti? Wewe si habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti? Yupi? South Africa. Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani. Hivi unaelewa? Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake. Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana? Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula. Harmonize nikikutana naye ananipa hela, hiyo siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Nikikutana naye, nakutana naye kwenye ino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni, tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana, yani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
special kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo issue za tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo. Hizi tuzo ni ndogo. Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu. Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sasa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano Solana Nicolant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China. Wasanii watakuja kupokelea China.
hadi sasa usiende kumpokea airport na anakutoaga na Harmonize.
Nani? Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa. Nani? Sasa umejaa kwenye mimi ni international, unaongelea mtu ambaye
Alipomalizana na Harmonize nikamgusia pia na Rayvanny ambaye ameonekana kama anamsifia, lakini sometimes kama anamdiss kwenye comment kuhusiana na yeye na ile issue ya Rayvanny kufurahia kuwa wimbo wao mmojawapo umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, yani wimbo wa Tetema Kuwepo kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy ilimuonesha Rayvanny kufurahia sana. Sasa ye Baba Levo kuna namna kama kana pinga pia na hilo, hajafurahia nalo. Kwani ana shida yote na Rayvanny ama imekaaje?
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Sadiko na Kilatini wale, yule jamaa hawezekani, yule Maluma.